Una makesi mia, but this game nainua mikono juu, haya mapenzi shida. Ananichenga beka, piga chenga, kaba, shika sepa, kipa.
Okay, Angel Mary Kato, mambo vipi?
Yeah. Yeah. Mambo poa.
Habari za maisha?
Nzuri.
Mara ya mwisho kukuona ilikuwa kwenye Bongo Star Search na ilitokea ukawa maarufu sana miongoni mwa washiriki.
Yeah. Oh.
Yeah.
Mm.
Maisha yakoje? Uko wapi? Unafanya nini?
Sasa hivi nipo Prudence, chuo inaitwa Prudence, nasoma journalism, uandiishaji wa habari, nipo diploma.
Okay. Mm.
Pamoja na hayo pia ndo naanza mziki rasmi na pia kuna foundation moja inaitwa AfroKid.
Okay.
Nilikuwa tumeanza, inahusika na kusaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Mm. Okay.
Yeah, so tunafanya kitu kama documentary ili watu wapate kuona after na wapate nafasi ya kuwasaidia.
Mm.
So yeah, tulipata changamoto kidogo ikabidi tuache kidogo, lakini by this year tutaendelea na hiyo nani the project.
Okay.
So yeah, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ilikuchukua muda kiasi miaka 2 sasa mpaka ukaanza kurekodi?
Well, unajua obviously Bongo Star tulikuwa tunaimba cover za watu na ni kama tunavaa mtu fulani.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ilibidi nikae chini nichukue muda kujitafuta kwanza kama mwanamuziki, nitafute flow yangu, nitafute signature katika industry ili nikiingia naingia kama Angel Mary na sio kama yeah, mtu ambaye labda sijui Nicki sijui nani ambaye nilikuwa naimba wimbo zao kule.
Okay. Mm. Yeah.
Yeah.
Na katika kufanya hivyo ulipitia process gani au kuhusisha watu pia?
Yeah, obviously ilikuwa process kubwa sana kuingia one studio hadi nyingine, kurecord wimbo tofauti, mara hii una rap, ingine unaimba, ingine sijui unafanya nini, collab na watu tofauti tofauti.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Yeah, na pia kuuliza watu like producers nini, kuwauliza okay, naomba ushauri, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Yeah, so it took time, it took time.
Okay.
Hadi we mwenyewe pia sio pamoja, wao wanaweza kusema yeah you're good nini, lakini hadi mimi mwenyewe pia niseme yeah, hapa najikubali, this is totally me.
Okay.
Yeah, so it was a process.
Mm. Na ulijigundua ni wewe una fit zaidi kwenye style gani?
Kwangu mimi niliona kwamba na fit sana kwenye kiraga raga dancehall thing.
Ah, okay.
Yeah, ni kitu ambacho you know I feel it.
Sawa. Okay.
Yeah.
Na ndio maana hata kwenye wimbo wako huu mpya No Stress, sio?
Yeah.
Ni dance fulani.
Yeah, unaona kama kuna dancehall fulani hivi.
Yeah. Okay.
Yeah, kuna ki Jamaican accents, yeah, something like that.
Okay, sawa sawa. Tuongee kuhusu wimbo No Stress. Ni umefanya Kill Records, sio?
Yeah, Kiri Records.
Okay. Umeandika mwenyewe kila kitu.
Yeah, actually ilikuwa yeah, it's a personal thing, so ni kitu ambacho honestly sio kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nimepanga kwamba nitaandika wimbo and then nita record after nitakuwa hit.
Mm.
No, ilikuja out of like sudden kwamba okay, nili experience kitu kama hicho ambacho niliimba, what do you call it, sorry, kuachana, yani achana na mpenzi wangu, and it was like tuseme nilipenda sana, it was my first time kupenda mtu kiasi hicho, so iliniuma sana.
Mm. Mm. Na mpenzi wako. Okay. Oh. Oh, okay.
So it took me 3 days kukaa chini na kudiscover kwamba okay, pamoja na kuumia nini nini, lakini naweza katumia maumivu huu ambao niliupata kutoa ujumbe fulani na kurelease everything.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna kitu ambacho naweza katumia nafasi hii badala ya kukaa tu chini kama you know, yeah, feeling bad about yourself.
Mm. Okay.
So nilienda tu Kiri na huyo Lau ni manager wa Kiri Records.
Mm. Mm.
Na kuna muda alinitafuta akisema, alinitafuta Insta akisema, Angel uko wapi, umepotea sana nini?
Okay.
Nikamuuliza bado no, nipo shuleni ni nini.
Mm.
Akasema hebu jaribu tu basi uje studio nini. So nikasema hebu acha nijaribu niende kwa Kiri nisikie atasemaje, because by that time pia mfuko uko sawa, unajua tena.
Mm. Yeah, sure. Mm.
So namshukuru Mungu nilipata kibali kwake na kweli nilifanya kazi vizuri.
Mm.
That third day nilimwambia okay Kiri, can I try to use your studio kufanya hii kazi, kuna kitu fulani I just want to use kama by the way, wacha tu nifanye tu hivi.
Mm.
Ndo nikaenda tukarecord. Sasa kurecord naona watu wako like ni nzuri.
Mm.
Mimi nilikuwa na expect kwamba itakuwa vizuri sana.
Wako
Baadaye akasema Lao akasema hii wimbo ni nzuri sana, usichezee. Naomba ifanyie kazi, nikiwezekana anza na video kabisa.
Mm. Okay. Okay.
Yeah, so ndo hivyo, ndo baadaye ndo akasema okay, let me just
Yeah.
Nitoe wimbo.
So ni personal experience na kwa sababu kuachana ni kitu ambacho kinatokea kwa watu wengi every day.
Yeah, kawaida wengi. Yeah, exactly.
Kwa nini wewe ikawa so painful kiasi hicho? Alifanyaje huyu jamaa?
As I said, I think kwa sababu kitu cha kwanza ni it was my first time kupenda mtu kiasi hicho.
Mm. Oh.
Zamani nilikuwa like, unajua unapenda tu, yeah, nina mtu nini nini, I'm not single, yeah.
Mm.
Lakini this time ni mtu ambacho nimpenda sio kwa ajili ya chochote, eti mara yupo hivi, sijui six figure, sijui nini nini.
Mm.
Just no, I just like the person kama alivyo and nilimthamini sana.
Yeah. Okay. Mm.
Then mwanzoni it was good, lakini baadaye unaanza, yani kuna actions fulani anakuonyesha ni kama yani wewe yuko kama by the way, yani kama ni part 2.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, so baadaye ndo nikaanza kujiuliza maswali, nimefanya nini, labda imekuwaje.
Mm.
Ndo later on nikadiscover kwamba yani nilikuwa kama side chick ambayo sikuwa najua. Kumbe he was playing me all the way since mwanzoni hadi mwishoni.
Oh.
Sasa nilikuwa najiuliza how come mtu anaweza kakubali kutumia watu wengine in that sort of way kimapenzi, something like that.
Oh, okay. Mm.
Iliniuma sana kwamba people are using each other in a relationship.
Mm. Mm.
Sielewi, yani sikuelewa.
Okay.
Yeah. Au labda aliniona labda ukarimu wangu au upole wangu ndo akaamua tu labda nitumie hivyo.
Okay.
So that thing really hurted me for the first time kweli. Yeah, so na najua kwamba watu wengi, it's not just me, watu wengi wamepitia this experience.
Mm. Yeah.
So what can I do?
Mm.
Yes, I felt it, so many people feel it, but lakini utafanya nini?
Mm.
Hebu nitengeneze kitu ambacho mtu akisikia next time akipata, au mtu akimuumiza hivyo, au kama ushaumizwa, hautajisikia jinsi ambavyo nilikuwa najisikia, hautakaa chini unaanza kulia, hautaanza kujiuliza maswali nini namna.
Mm.
You will just stand up and na maisha yako, sema okay fine, no stress, wacha niendelee tu na maisha yangu, it happened, whatever, I'll get another good person.
Okay.
Basi, yeah.
So umesha move on sasa hivi.
Yeah, I'm just moving on.
Okay.
Yeah. Ila obviously hawaruhusu kwamba eti umetoka relationship moja after unaenda immediately nyingine. No, inabidi uchukue time self searching ni nini, jielewe kwanza, angalia, tulia, after na ndio ingie katika ya mahusiano mengine.
Yeah. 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 Mm. Okay. Yeah. So walikushauri wakaiona kwamba ni ngoma ambayo inastahili kuwa na video, then umetupa single, umetupa audio kwanza. So video lini?
Yeah. Okay, kwa sababu since wimbo ilikuwa tangu November na nilikuwa nataka by December kabla Christmas nitoe, lakini sasa tatizo ni funds.
Mm.
Kila kitu nilikuwa nimeongea na producer, nilikuwa nimeongea na kila everybody, dancers ni nini, mavazi, location.
Yeah. Mm.
I had the whole plan and ikabidi niandike proposal, like a video sponsorship proposal, nianze kuongea na watu tofauti ambao najua kwamba wanaweza kanisponsor.
Yeah. Sure.
Lakini too bad sikufanikiwa.
Mm. Okay.
Nikasema okay fine, hapa nimeshindwa. What next to do?
Mm.
Okay, badala ya kupoteza muda kwa sababu sijui ni miaka miwili sasa hivi nimekaa kimya.
Mm. Yeah.
Siwezi kaendelea kukaa kimya just because sina hela. Wacha niendelee tuna safari hivyo hivyo, Mungu anajua.
Right.
Yeah, as I go on vitu vitafunguka as long as naendelea tuna safari, nishaanza safari yangu. So naamini tu sio muda mrefu video itatoka.
Okay. Okay.
Yeah.
Sasa so plan ikoje baada ya najua unasoma sasa hivi pia unafanya muziki na nini, plan ikoje, unajipangaje, which is which, kipi unakipa nguvu zaidi?
Well, kwa sababu shule inamaliza mwaka huu mwezi wa November and it's about, mimi naona ni just a thing of kupanga timetable yako vizuri.
Okay. Mm. Mm.
Angalia muda wako, jipange vizuri kwamba okay, kuna muda ambao nitasoma na muda mwingine ambao nitaendelea na mambo ya muziki na all that.
Okay.
Na kitu kizuri ni kwamba nasoma journalism, yani ni kitu kimoja tu, it goes hand in hand na muziki kwa sababu vitu ambavyo nasoma sijui mic nini, jinsi ya kutumia mic, sijui nini, audience.
Mm. Yeah. Mm.
Yani ni kama najifunza kuwa mwanamuziki like in journalism.
Sure.
So ni kitu ambacho inanisaidia pia katika muziki.
Yeah. Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, so na maneno ya mwisho unawaambiaje, kwa sababu wewe at least ulikuwa tayari una fan base yako ambayo ulitoka nayo kwenye BSS, sio? Na wengine ambao unaendelea kuwakusanya sasa hivi, message gani ambayo ungependa kushare nao?
Ningependa first of all kuwapa moyo kwamba as the song Kama wimbo ambao niliotoa No Stress, sikutoa just okay, yeah, pia nimepitia experience hiyo, nimepata uchungu ni nini, lakini another reason kwa nini nilitoa wimbo huu ni pia kwa ajili yenu, kwamba naamini kuna watu wengi marafiki, yani marafiki zangu wengi wamepitia mambo hayo, watu wengi wamekuja kwangu na kuniambia kitu kama hicho. Sa I just want to tell you kwamba pamoja na hayo yote, pamoja na kuumizwa, pamoja na watu kukutumia, yani watu kukusumbua, kukupa stress ni nini. Unajua kuna muda mara ukitoka nje mwenye nyumba anataka kodi, ukienda huko watoto wanataka nini, sijui ukienda huko baby anakusumbua. Yeah, maisha inaweza kuwa ngumu sometimes, lakini don't lose yourself. Usijisahau, usisahau furaha yako, usisahau jinsi ambavyo umebarikiwa. Acha kuangalia vitu ambavyo unavyo haunavyo, angalia vitu ambavyo unavyo na utagundua kwamba kweli umebarikiwa na kuna sehemu unaweza kaanza kusimama kufight na utafika. So badala ya kuumia, badala ya kulia, badala ya kulalamika, don't pigana, piga vita, piga kazi, you know you will get there. So yeah, that's ningependa kuambia hivyo. Pia pamoja na hayo, Angel Mary ndo ameanza, na sio kwamba tu kwa sababu nimeumia ndo mwisho, no. Kuna vitu vingine vizuri vinakuja. Kuna collab nzuri ya Sipwa na Jinako very soon natoa very good, na kuna msanii anaitwa Dipesa. Sasa tumechukua wimbo wake na tumefanya what we call like kind of like a sci-fi. So ni kitu ambacho I'm sure kila mtu ataipenda. It's gonna be good, trust me. So more and more, more blessings, more fire coming from Angel Mary. I love you guys and God bless.